Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ninatumia fursa hii kukukaribisha tena katika siku hii ya leo ili tuweze kuendelea na ratiba yetu ya kujifunza kwa pamoja Biblia. Leo nipo pamoja na marafiki zangu hapa, ninaye dada Gwantra, lakini pale nina kaka Machimu. Wote hawa watakuwa na mambo ambayo watatueleza au watatuongoza kutafakari vizuri mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Leo tupo somo la 10 katika mfululizo wa masomo yetu, na somo hili linasema agano na mpango makini. Sasa leo tutafanya sehemu ya utangulizi ili tuweze kujua kwa kina zaidi ni agano gani hili linalozungumzwa na mpango gani huu makini ambao Mungu anakusudia tuweze kuuelewa. Kabla hatujaendelea mbele zaidi, ni kualike tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Tunakuja mbele zako tukiomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu ili aweze kutafsiri na kutuelewesha neno lako tukapate kulielewa katika vina ambavyo umekusudia. Tuongoze hapa tunapojadili mwongozo huu wa kujifunza Biblia, lakini pia msaidie hata yule anayetazama na kusikiliza mahali popote alipo ili aweze kubarikiwa kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen.
Fungu linalotuongoza katika somo hili la 10 linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 na mstari wa 3. Linaitwa fungu la kukariri. Fungu linasema, Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Fungu hili linatuelekeza au linatuonyesha tayari kuna pande mbili hapa zinawasiliana. Kuna upande wa wana wa Israeli ambao walikuwa wakiongozwa na Musa wakati huu, lakini pia kuna upande wa Mungu. Musa anawaambia wana wa Israeli maneno yote ya Bwana. Sasa ni kukaribishe uendelee kushiriki pamoja nasi tunapojadili kwa kina maneno haya ya Bwana ambayo Bwana aliyatoa kwa Musa ili akawaambie wale watu wa Mungu. Marafiki, karibuni sasa tunapojadili somo letu hili, hususan katika siku hii ya leo ambayo inafanya utangulizi wa lesoni yetu katika juma hili. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante. Hapa tumeshaona katika masomo ya nyuma kwamba tumeona amri 10 na pia kanuni za sheria, yani kuishi kulingana na hizo kanuni. Alafu tunaona sasa hizo zinafuatana, maana ni sura 20 alafu 21, 22, 23 zinafuatana hapo. Alafu tunakutana na agano na mpango makini kwamba hapa sasa kunakuwa na kitu kinatokea, ni vitu ambavyo ni mlolongo ambao ni tunaona ni wa makini sana, yani kwamba pamoja na kwamba Mungu amewapa sheria, lakini bado kuna ukubali ambao wanatakiwa wafanye, yani kwamba kuna agano ambao wanatakiwa wafanye na Mungu, kwamba sasa kwa nini sasa kuwe na ile agano? Tumeona kwamba katika utangulizi hapa tumeona kwamba kuna ile kwamba Mungu anataka tuwe katika uhusiano naye, yani kwamba lazima tuwe, unajua kama jua lilivyo na nini sayari zinazunguka zikiwa zinazunguka hilo jua, yani kwamba ziko katika ukaribu nayo, yani kwamba Mungu anatamani tuwe katika ukaribu naye, na tunaona katika huo ukaribu huo inabidi kwanza sisi tukubali kuwepo katika ukaribu huo na Mungu, lakini pia itatuletea kukua kiroho na pia katika utume na hata kwa nyanja nyingine itatuletea huo ukuaji. Labda kaka Machimu anaweza kaelezea zaidi hapo.
Asante ndugu mtazamaji, tunazidi kukaribisha katika kipindi hiki, session hii ya Sabato mchana. Kuna vitu ambavyo katika utangulizi huu tutavigusia na ndivyo vinavyoangaza somo kwa ujumla la wiki nzima. Na lengo la somo la wiki hii ni kwamba Mungu anatamani awe na uhusiano na watu wake. Yaani ndicho kiini kwamba yote ambayo tunaona agano na mpango makini. Lengo la agano, kuagana ni umewahi hata wewe rafiki kuagana na mtu alafu asitokee. Maanake agano na watu wake Mungu, lengo la agano, Mungu anatamani kukaa na watu wake. Sasa kuna vitu ambavyo walipaswa sasa watu wake, hata ambavyo vina reflect kwa sasa tunapaswa pia kuvifanya. Vimetajwa hapa. Kwa mfano, ametaja mfano jambo la kwanza kabisa anasema hivi, nitasoma hapa tafadhali. Anasema ilipaswa kwanza kila mtu asome neno lake. Yaani Mungu anatamani kila mtu asome neno lake. Katika kipindi cha zamani neno lilisomwa. Baada ya kusomwa, katika fungu la kukariri hapa waliitikia kwamba haya yote tutafanyaje? Tutayatenda. Na mpaka sasa neno pia linasomwa na watu wanaitikia tutatenda. Katika zaka tutatoa, katika hiki tutafanya, katika uzinzi hatutafanya na hiki, yani watu wanaitikia. Kwa hiyo neno lilisomwa, hilo ndilo lilikuwa kitu cha kwanza. Kitu cha pili, walipaswa baada ya kusomwa neno, walipaswa pia, anasema kwamba kuwashuhudia wengine. Sasa katika kuwashuhudia wengine, baada ya kusomwa neno na mtu kuitikia kwamba nitafanya, katika kufanya pale sasa ilipaswa tena kwenda kushuhudia wengine. Tutajikita sasa kwenye maagano, mojawapo ya maagano walipaswa kwenda waende kushuhudia wengine, wawe nuru, waende kushuhudia. Sasa kuwashuhudia, unashuhudia nini? Kuna vitu vitatu. Unashuhudia kifo cha Yesu. Lakini pia anasema hapa unashuhudia kuhusu kifo cha Yesu, unashuhudia kuhusu ufufuo wa Yesu, unashuhudia pia kuhusu kurudi kwa Yesu. Yaani vitu vitatu vimetajwa pale ambavyo sasa vilireflect kipindi cha zamani, vilireflect Yesu. Sasa hivi sisi sio tena ni unabii kwamba tunashuhudia vitu vitatu vitu viwili vyote vishatokea. Kifo kishatokea, ufufuo wa Yesu ushatokea, lakini ambacho bado tunakishuhudia kwamba kitakuja ni kurudi kwa nani?
Kwa Yesu.
Kurudi kwa Masai. Kwa hivyo vyote vinaelezea sasa agano na mpango wa makini ni kwamba vitu vitatu, kifo kishatokea, waliambiwa kwamba Yesu atakuja, atakufa. Waliambiwa kwamba atafufuka, lakini waliambiwa na tumeambiwa atarudi. Kwa hivyo vyote hivi ndio agano, yani agano na mpango makini ambao sasa bado kitu ambacho hakijatimia ni kwamba ni kurudi kwa Yesu. Hivyo agano ambalo tunalisubiri na ambalo Mungu anatutia moyo, ndio maana hapa kwenye mchoro tunaona kondoo na tunaona alama ya amri, si ndio hivyo? Utaona hapo kwenye picha hapa kondoo na amri ikireflect Yesu kwamba hata ametufia na tutazishika amri kwa msaada wa kondoo. Asante sana.
Amen, amen. Hiki ndicho ambacho tunaweza kuondoka nacho katika siku hii ya leo ya utangulizi wa mwongozo wetu wa kujifunza Biblia katika somo hili la 10 linalozungumza habari ya agano na mpango makini. Kwa hiyo mambo matatu ya kukumbuka, ndugu mtazamaji, ni kwamba kuomba, kusoma neno la Mungu na kushuhudia. Hivi ndivyo ambavyo vinaweza kuhuisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kwa hiyo Bwana akubariki sana. Karibu tena katika siku hii ya kesho ili tuendelee kujifunza pamoja.
Amen.
Amina.
Basi tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, tunapofunga kipindi hiki tunakualika uwe pamoja sisi na watazamaji. Tusaidie tuweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amina.